Natumaini ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza mwendelezo wa sehemu ya 9 ya chombezo hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Chumba cha Jirani. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755090082 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Sehemu ya 8 tulishia pale ambapo Baba Shabani akiwa gesti ameweza kumsubiri Aisha kwa hamu zote na kisha akiendelea kumshughulikia kisawa sawa, huku mapenzi yakiwa yamenoga kati ya watu wale wawili. Tuendelee sehemu ya 9. Hii ni Chumba cha Jirani. Aisha alikuwa akiugulia kwa maumivu huku akisikia raha ya mashine ya Baba Shabani. Akiipokea mashine ya Baba Shabani iliyokuwa na hasira kali sana kutoka kwa dawa za Kimasai alizopewa na Baba Shabani. Ah, inauma taratibu jamani, usiingize yote. Aisha alizidi kulalamika, kwani aliona spidi anayompelekea Baba Shabani ilikuwa sio ya kitoto kabisa. Tulia wewe, acha kelele, katikia mashine hii, aliongea Baba Shabani huku akimgeuza Aisha na kumtega staili maarufu kwa jina la doggy style. Lakini hii ikawa kitofauti kidogo. Aisha alikuwa amepiga magoti huku nyuma Baba Shabani akiendelea kumshughulikia kisawa sawa. Upande wa Mama Idaya na Mama Shabani nao walikwisha fika pale gesti na kuulizia chumba. Anti, vipi, tutapata chumba? Aliuliza Mama Idaya, mume wa Ustazi Isa. Ndiyo, kipo, tena kimoja tu ndo kimebaki, aliweza kujibu mdada wa mapokezi huku akionekana kuwachangamkia sana wakina Mama Idaya na Mama Shabani. Vipi, niwapatie ufunguo? Aliuliza yule mdada wa mapokezi huku akipokea hela na kutoa risiti. He, unauliza nini tena wewe? Sasa tumefuata nini kama unauliza utupe funguo? Alijibu kwa ukali kidogo Mama Shabani, kuona ile kauli ilikuwa ya kipumbavu. Hapana, si kwa ubaya dada zangu, nisameheni kama nimewauzi, aliomba lazi yule mdada wa mapokezi huku akimpatia Mama Shabani funguo ya chumba namba 112. Hebu twende zetu sie, aliongea Mama Shabani huku akimtaka Mama Idaya kumfuata. Wakiwa njiani kuelekea kwenye chumba hicho, Mama Idaya akashtuka kujifanya nyuma ya Mama Shabani. Mama Shabani, huyu anayetoka pale si mume wa Ashura yule, rafiki yake Rahma mume wa Juma? Kweli aisee, mbona kama ni yeye, aliongea Mama Shabani huku akiwa amesimama asiendelee kutembea mbele. Alafu hapo sijui atakuwa kaja kufanyeje, mbona na kibegi mkononi, aliongea Mama Idaya. We nawe sasa hapa wapi? Aliuliza Mama Shabani. Gesti, akajibu kwa haraka Mama Idaya. Sasa kama unajua ni gesti, sawa, unadhani wamefuata nini hapo zaidi ya kuchepuka? Alimwambia Mama Idaya. Kwani vipi anakujua? Mama Shabani alimuuliza Mama Idaya. Ndiyo, ananijua, nishawahi kumtongozaga nikampa, ila anakibamia, nikamkimbia japo alikuwa ananipa hela nyingi sana, aliongea Mama Idaya. Wakiwa wamesimama hawajui wafanye kipi, mara ghafla nyuma yao Kibosila yule ambaye sasa tumemtambua ni mume wa Shula, rafiki yake Hajira mke wa Juma. Alionekana Hajira mke wa Juma akiwa kabeba koti la Kibosila yule, huku akiagana kwa mabusu moto moto. He, yule si Hajira mke wa Juma na ndo rafiki yake ya Shula, aliamaki Mama Shabani. Sauti iliyowafikia wawili wale, na kisha wakageuka na wao kwa mshangao. Si hao tu, alikadhalika ndani ya chumba kifuatacho Alichokuwepo Baba Shabani na Aisha wakila raha zao walishtuka kusikia sauti wanazozifahamu. Hajla mke wa Juma alikuwa akiona aibu, akatamani ardhi ifunguke ingie humo, kwani alijua kabisa kuwa Mama Shabani na Mama Idaya wanamjua mume wake Juma na pia wanaweza kumwambia, we Hajla wewe jamani, we huyo si mume wa rafiki yako wewe? Aliuliza kwa udadisi Mama Shabani. Hajla hakujibu kitu, aliinama chini kama kondoo. Kibosile yule hakuonekana kuwaza chochote, akamwambia Hajla na kumbusu mdomoni, ingia ndani, jiandae utoke uende zako, achana na hawa, mimi nitamalizana nao. Aliongea ule Kibosile huku akifungua begi lake na kuchomoa vibunda viwili vya hela, akawarushia Mama Shabani na Mama Idaya, kisha akawaambia, fungeni midomo yenu, haya yaishi hapa hapa, sawa? Ole wenu nisikie chokochoko, nitawapasua vichwa vyenu na hii mashine. Mmeiona? Aliongea Kibosile huku akiwaonyeshea mguu wa bastola, kisha akaondoka zake huku Hajla akiingia ndani ya kile chumba na kujifungia mlango. Shoga, umbea wa nini? Ela tupewe mdomo koma, tufanye kama hatujaona kitu vile, aliongea Mama Idaya akimsihi Mama Shabani waendelee na mambo yao tu. Na kweli shosti, da, siamini kama hizi zote ni zangu, aliongea Mama Shabani huku akizichambua chambua zile noti, huku akipiga hatua kuelekea kwenye kile chumba alichoweza kukichukua pale gesti. Upande wa Baba Shabani na Aisha, we Aisha, mbona kama huyo ni mke wangu? Alioji Baba Shabani. Ndiyo ni mke wako, kwa hiyo unataka ufanyeje? Alijibu Aisha. Sasa hapa gesti kafuata nini? Aliuliza Baba Shabani. He, swali hilo unauliza kwani? Wewe hapo umefuata nini? Alijibu Aisha. Sasa kwa hiyo kaja kunisaliti huku? Alioji Baba Shabani huku akiwa haelewi ni kipi afanye. Je, kama amekuja kukufumania wewe? Aliongea Aisha. Nalo neno aise, usikute ulikuwa anakufuatilia hapa. Cha kufanya tutulie ndani kimya, alisema Baba Shabani huku akimvutia Aisha karibu yake na kuendelea kumla mate huku akiendelea kumchezea sehemu mbalimbali. Upande wa Juma na Ashura, mke wa Kibosile, sema niambie, pale kwenye ile nyumba ulifuata nini? Unamtesa mwenzako hivi? Aliongea Ashura huku akiketi kwenye sofa moja lililokuwepo sebuleni mule. Tulia basi kwanza nikuletee kinywaji, aliongea Juma huku akiweka glasi mezani na kummiminia mvinyo. Kinywaji si swala, swala ulifuata nini pale? Au kule ulikuwa umetoka wapi? Alizidi kukazia Ashura. Juma hakutaka maneno mengi, alimpa glasi ya mvinyo Ashura huku akiketi karibu yake, wakiendelea kupata mvinyo taratibu huku wakitazamana. Ndani ya akili ya Juma alikuwa anawaza ni vipi atamtoa yule rafiki yake, mke wake, na kwenda kule gesti ambako alikuwa anasubiriwa na Mama Shabani na Mama Idaya. Kwa hiyo shemu langu, aliita Juma. Niambie shemu wa mimi, alijibu Ashura huku akionekana unywaji kuanza kumlevya. Sogea basi karibu yangu, aliongea Juma kwa sauti nzito na ya kimtego iliyoweza kumvutia Ashura na kusogea karibu. Ujue shemu, wewe ni mrembo sana kumzidi rafiki yako, alisema Juma. Wewe ni muongo shemeji, alijibu Ashura huku akimlalia Juma kifuani. Kweli wewe ni mrembo sana, tizama nywele zako, tizama kifua chako kilivyosimama vizuri, aliongea Juma huku akianza kukatiza katiza mikono yake kifuani mwa Ashura. We shemu, acha bwana, Ashura alikuwa akilalamika. Shemeji niache bwana, acha uchokozi wako. Ashura alizidi kuugulia kimoyomoyo tu huku akizidi kulalamika. Shemeji, mimi nipo hapa, nitakupa fimbo utakavyo, Juma aliongea huku mikono yake ikizidisha fujo mpaka kwenye maeneo ya Ikulu. We Juma, unajua wewe ni mtundu sana, Ashura alikuwa akimsifia Juma. Juma hakutaka kupoteza muda, Kwani alikuwa ni kumfanya Ashura afunge mdomo asijemwambia mke wake mahali aliyomkuta. Na zaidi alikuwa anajua Mama Shabani na Mama Idaya walikuwa wakimsubiria gesti. Juma akavua suruali yake haraka haraka na kumtoa mwamba shupavu aliyekuwa amesimama wima kama afande gwaride. Ashura alizidi kumsifia Juma kwa yale maumbile yake makubwa na akizidi kufurahia ule mchezo ambao Juma alizidi kumpelekea moto. Juma alikuwa ni mtundu sana kwenye mechi za uwanjani. Ashura alikuwa akizidi kugulia, kwani hakuwahi kukutana na utamu kama wa Juma. Alilalama kwa utamu Ashura huku akizidi kuikatikia mashine ya Juma. Juma alikuwa na spidi isiyo ya kifani, alimpelekea moto shemeji yake huyo. Upande wa gesti ya Mlimani City, Baba Shabani alikuwepo yeye na Aisha. Inatosha jamani, Baba Shabani, nimechoka, siwezi tena, aliomba Aisha akiwa amechoka hajiwezi tena. Nipe ya mwisho basi, Baba Shabani alimwambia Aisha. Jamani wewe utosheki, alafu ujue mke wako tumemsikia aliongea huku nje, hatujui kaondoka au vipi, wewe fanya mpango tutoke hapa, alisema Aisha. Achana nao, we nipe tu ya mwisho basi, si unaona msomali ulivyo na hasira. Okay sawa, ya mwisho lakini sawa, lakini nataka nyuma huko, alisema Baba Shabani. Jamani sasa nyuma si utanichosha zaidi, we chukua mbele basi, aliongea Aisha kwa akimtegea staili ya kifo cha mende. Sasa mbele mimi sitamaliza, we nipe huko kwa mpalange ndo nitamaliza faster. Okay sawa, aliongea Aisha kwa akimwekea staili aipendayo ya dogi staili. Baba Shabani hakutaka kulemba, alijiweka mkao mzuri wa kula, akachukua mafuta na kuanza kupakapaka ili azidishe ulaini wa kumuingiza jogoo wake. Akaanza kumpelekea moto Aisha. Ni sauti za mahaba tu ndo zilikuwa zikisikika mahala pale. Aisha alikuwa akiongea maneno mengi sana, maana Baba Shabani alikuwa akimpeleka moto kiasi kwamba Aisha alikuwa hajielewi kabisa. Baba Shabani akiwa katulia tuli, akiusikilizia utamu kwa mpalange na kiuno feni cha Aisha ambacho kilifanya makalio yake makubwa kujipigiza pigiza kwa nguvu na kuzidisha utamu zaidi. Mara ghafla alishtuka mlango ukigongwa. Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu ya 9 ya chombezo hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Chumba cha Jirani. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755090082 na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Tukutane tena hapa hapa Simulizi Arena.